Apokewe, anasomea tu apokewe.
Utatuchelewesha, utatuchelewesha.
Eh?
Kwani mna nini?
Apokewe sio?
Mbona mmeng'ang'ania trending?
Apokelewe.
Eh?
Utatuchelewesha.
Hujanielewa Dida.
Eh.
Haya tuendelee basi.
Utatuchelewesha.
Ah.
Tupe Juma Lokole.
Ah, kwanza Dida, kaka Haji, ni kweli una mahusiano na ZAIY Lissa aliyekuwa?
Wewe ndio wa kumuuliza huyo kwamba ni kweli una mahusiano na ZAIY Lissa au wewe ndio mpambe mwenyewe uliowakutanisha huyu na ZAIY Lissa?
Ah ah. Ah ah. Dida, swali kaka Haji yuko kwenye interview. Mimi waga na naitaga basi
Basi wewe usiulize.
Yaani wewe usiulize.
nisiulize swali.
Usiulize wewe. Kaka Haji Manara, kaka Haji Manara.
Eh, haya nyewe ulizeni.
Upendo wako na Zai.
Uko na huyu ambaye ndo wanaohitaji na kuhani wako,
Na ni mpambe waji wako.
Mtu wa peponi.
kuhani.
Chawa wako.
Hebu tuambie kaka Haji Manara kuhusiana na mwanadada ZAIY Lissa ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika tasnia ya Bongo Movie.
Ni kweli.
Haya, tuambie kuhusiana na uhusiano wako wewe na ZAIY Lissa. Kwanza mnaitana kaka na dada. Hii kaka na dada inakujaje? Na tuambie kuhusiana na ukweli zaidi kuhusiana na wewe na ZAIY Lissa, kwa sababu aliyewatongozea mwenyewe yupo hapa.
Juma Lokole kaja kutuambia.
Twende kazi kaka Haji.
Zai dadangu, mdogo wangu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, na kusema kweli ni mdogo wangu, rafiki yangu, lakini
Hapana.
Hapana,
anapendeza.
Mbona ni mdogo mdogo nyingi sana.
hapana kaka Haji nafikiri labda Dida kapindisha kidogo.
Mbona mdogo wangu nyingi?
Ni kwamba Juma alikuja akasema kwamba aliwakutanisha wewe pamoja na ZAIY Lissa na mnapendana na naombea dua, na sisi hatupingi kwa sababu upendo ni umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Uongo Dida?
Ndio.
Sisi tukawaombea dua.
Na tunaoa.
Ehe. Je, tuambie.
Sasa wewe tuambie, mkiweza kukutana kaka na dada na Mungu anawaona, kaka Haji wewe mtu wa dini bwana.
Liweke wazi tu kwenye mashamshamu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Vipi kuhusiana na ZAIY Lissa?
Akina Ali mwataka mama yao bwana.
Kila kitu kina muda wake.
Eh.
Muda utakapofika tutazungumza.
Mm.
Muda utakapofika, sababu mimi si mtoto wa Kiislamu, naye mtoto wa Kiislamu, nini kinashindikana chini ya dunia?
Ndiyo. Eh. Hakuna.
Ni kweli Juma Lokole alikuunganishia ZAIY Lissa?
Sasa Juma tumwache.
Alikuunganishia
Alikuunganishia kweli?
Juma mwacheni na content zake. Lakini nataka kuhakikishia mimi na Zai so far ni mtu na rafiki yake, tunaelewana sana, tunapendana sana, tunawasiliana sana, tunaonana mara nyingi.
Anakuja nyumbani kwako, analala, anaamka, anapiga picha kwenye mabugati yale.
Mimi ngoja. Ngoja nikwambie, subiri.
Kaka Juma. Mara mwisho Juma alisema, mara mwisho ZAIY Lissa alitokea kwako mkija kwenye kibao
Kufanya nini?
kwenye kibao kata.
kwenye kibao kata kwenye nini?
Ah, kwenye nini Divoice kule.
Kwa Divoice alitokea nyumbani kwako, ina maana kwamba alikuja kupumzika, alafu akaja kwa Divoice.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna dhambi gani kwa rafiki yako? Mimi nyumbani kwangu, ngoja nikwambieni. Watu wengi, rafiki zangu, hata wanawake wengi wanakuja wanalala chumba cha wageni, anapumzika, anaondoka. Hiyo miaka mingi.
Hata Dida kutaka kwenda kulala chumba cha wageni sawa.
Wewe dada yangu.
Dida, hivi hebu imagine siku Dida anamkia chumba cha wageni cha Bugatti.
Orara.
Cha Bugatti.
Kwa hiyo Dida ni dada yangu wa miaka mingi, mtakuwa na hofu.
Au na hofu.
Asa Bugatti.
Hatuna tabu.
Jamani, ngojeni. Hakuna hawa mastaa wa kibongo hawa.
Eh.
Toka wakati nakaa Mikocheni kule, nani ambaye hajalala nyumbani kwangu? Kwa maana chumba cha wageni.
Hakuna sela.
Okay.
Hakuna sela.
Wote, wote, wote.
Lakini kwa ZAIY Lissa ndio
Si kwa kaka yao.
Bugatti changamoto inakuja kwa ZAIY Lissa kwa sababu unamuita dada yako, lakini pale kwenye The Dome wakati mzee wa nani, mzee wa Ngenga
tofauti na hao watu wengine.
Eh, anaimba.
anaimba, Bugatti umekamatia, yani kwamba Zilo asiingie kidume kingine chochote.
Katika
Sasa ngoja nikwambie hivi jamani, tuwe wa kweli.
Mmevalishana viatu.
Ngoja kwanza mwana.
Ndio hivi, mwanamume gani rijali, mzigo unao, una kila kitu, chuma kama ZAIY Lissa kile kinaweza ukasema eti hiki tu
eh. Uh-huh.
Basi watu wa Cuba.
Na wote wako single. Eh, na wote wako single.
Watu wa Cuba, watu wa Cuba
Watu washaelewa,
Jamani, hebu tuwe wa kweli.
tumeelewa. Watu wa Cuba tumeelewa.
Mtu ana futi zake 6 huko, shekhe, uziache futi 6 ukahangaike tena bado urudi. Jamani, sallu ala nabii. Mi binadamu nina moyo ujue, na nina roho.
Hapo basi. Watu wa Cuba tumeelewa.
Usinitafsiri tofauti unavyofikiria wewe, lakini nasema anything can happen. Habari ya kumvua viatu, yani wewe niambie nani mtu kwa mfano wewe unamwangalia vizuri yule Zainab?
Na nimemwona mimi.
Yaani unamwangalia, unamtathmini au unaangalia, mnamwangalia kwa jicho la roho mbaya?
Wasimwangalie kwenye mitandao.
Hebu angalieni tu hivi alivyo. Unajua wanawake wachache ambao wanakuwa warefu, wazuri wa sura na shape.
Shepu
Eh.
Wengi wakiwa warefu vile, basi shape yake itakuwa pasi, haijulikani iko gani.
alidodo.
Yule kama Sheikh, hatari ile. Nataka
Ngoja, maana naomba tufafanulie hapo mwanamke akiwa amekamilika
Halo.
yani si rahisi. Alafu hajawahi hata kwenda China. Maana wewe siku msingizi akaenda China, kaenda Uturuki, hakujua hata sijui hata kama Kenya anakujua.
Eh. Eh.
Labda Bugatti ndo ataanza sasa kupeleka Cape Town na manini na manini na manini.
Zailisa kakamilika kila idara.
Kila idara.
Sisemi mimi.
Kuna makabila macho ya kulia.
Nani anabisha? Mtu anyooshe kidole ajibishe.
Hakuna, hakuna.
Sasa kwa nini asisifiwe?
Sasa Bugatti kanyooka kwa sababu kwanza height anayo, urefu anao, shepu anayo, rangi pia
Nilimwambia Esma mimi yule mtoto kanyooka. Akasema naam. Mguu anao.
Na katika vitu adimu kwangu mimi huwezi kukosea.
anayo na mguu anao.
Mi rangi kwangu inamata sana. Yaani rangi kwangu ni kitu ambacho ni aziz, Waarabu wanasema. Mshindi. Yaani ukishakuja mi rangi ambazo kusema kweli zimekaa kila mtu.
Sasa na swali hapo hapo. Kaka Haji Manara, umetoka hija au umetoka wanaitaje?
Acha umbea.
Umra.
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 Umetoka umra?
Tuko tunabishana.
Kwa hiyo ngoja ukitoka umra, kwa hiyo utakiwi uwe na vitu vizuri. Ngoja niwaambie. Leo nataka nitoe darsa, leo nataka nitoe darsa.
Sasa tuweke. Tupe darasa sasa, maana hatuelewi.
Maana hilo eneo langu.
Tunabaki kidogo kwenye mitihani.
Nguzo ya kwanza ya dini ya Kiislamu ni kuamini Mungu yupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya pili ya kivitendo na kila kitu na kila mtu anaijua ni kuswali swala tano. Uzito wa swala tano watu wengi wanadhani kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Nguzo ya nne ni
Ni kufunga.
kufunga, si ndio?
Ndio.
Ya tano ni
Kwenda kuhiji.
Kwenda kuhiji Maka kwa mtu mwenye uwezo.
kwa mwenye uwezo. Sisemi kwamba ibada ya hija ni dhaifu kuliko nyingine, lakini katika mtiririko huo huo, kwa nini iwe ni halali mtu anayeswali swala tano kukosea yani sio kwamba halali, yani iwe ionekane kawaida mtu akiwa na swali swala tano au kamaliza kufunga. Watu wote tunafunga hapa Ramadhani, si ndio? Baada ya kufunga wengine mnaendelea maisha yenu tu kawaida, lakini kwenu ni halali, isipokuwa mtu hakuna mahali pameandikwa eti ukenda Maka usipoenda Maka uruhusiwi. Yani ukenda Maka huruhusiwi kufanya maasi, usipoenda Maka huruhusiwi kufanya maasi. Na kwenda Maka sio kwamba wewe ukitoka huko umefutiwa dhambi zako zote. Ni kama vile unavyoweza kufutiwa ukimaliza kufunga Ramadhani. Na watu wanaamini akishamaliza Ramadhani hana dhambi. Kuna watu wanaamini akiwa na swali swala tano hana dhambi. Dhambi ni maasi yako. Sasa inaunganishwa, kaenda Maka huyo kapiga picha na mwanamke, ebo nihukumiwe kwa. Inawezekana mimi nimeenda Maka nimepiga picha ya mwanamke au niko na mwanamke. Wewe unaswali swala tano za fardhi, unafunga Ramadhani, una maasi Mwenyezi Mungu, unazini, unasema uongo, unadhulumu mali za watu, unakula mali za mayatima, unafanya uhasidi kwa wenzio. Waja wa Insta, Waislamu wa Insta sio wote, yani wale wanaojitia wao mawalii wa Uislamu, wengi wana maasi Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu wanawajua nani. Kwa hiyo wewe ukaenda Maka na ukaa vile jamani. Hii baada ya swala, kuna mtu juzi amenifanyia dhuluma, sitaki kumtaja, lakini natolea mfano tu. Kanidhulumu kitu. Alafu huyo mtu ukimpigia simu, niko msikitini na swali. Niko msikitini na swali. Nikamuuliza, una kiswali nini wewe? Una kiswali kitu gani?
Kitu gani yeye?
Yaani wewe unataka kunidhulumu, alafu unaambia nipigie baadaye Bugatti, niko msikitini na swali. Una swali nini? Sasa nakuuliza swali, huyo na mie nani? Kila mtu ana maasi yake Dida.
Ni kweli.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema.
Amina ya
Tumuombe Mwenyezi Mungu aturejeshe katika mstari wake. Lakini wengi wanaosema wale wana maasi shekhe, ukiambiwa anaweza kajaza hii jumba. Sisi kwa sababu bahati mbaya tulionayo tuna majina. Kwa hiyo ukikosea kidogo yanaonekana.
Mabaya yanaonekana.
Lakini shekhe, kuna maasi mabaya kama kukaza watoto wadogo wa miaka 7 10. Watu wanakula watoto wadogo, wanawafanyia liwati.
Dhambi kubwa.
Wanawafanyia liwati shekhe. Nani anasema? Kuna jitu juzi limeniandikia waraka mrefu umetoka Maka si. Nikaingia kwenye akaunti yake, nikawatumia vijana wangu.
Akaunti yake.
Akaambia maalim, wananiita maalim, achana naye huyo, juzi kakamatwa mwalimu wa madrasa na mtoto mdogo.
Basi. Sasa Mufti kaongea na Haji katupa darasa leo, kwa maana kwamba katika ile hija ingekuwa kwamba ukitoka hija wewe ulisikufanya, kwa maana mtu mwenye hela angekuwa anafanya maasi afu anaenda
Ingekuwa rahisi.
Anaenda tena hija
anarudi tena
Anaenda kula nafuta kama tunavyodanganyana.
kutubu. Ni kweli.
ndakufuta
Sheikh, hawa watu wana, sio sisemi vibaya, lakini sisi tuna wajibu wa kujiombea na kumuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na turejee katika kamba yake. Hamna mtu ambaye amwasi Mwenyezi Mungu.
Okay.
Alkamalu lillah, ukamilifu. Mtume mwenyewe hakuwa mkamilifu.
Hebu fikiria, kaulizwa mara ngapi Mtume akasema mimi sio mkamilifu, mkamilifu ni Mungu. We mja unapata wapi nguvu ya kumtia mwenzio ukafiri na kumpeleka motoni, wakati wewe unaroga kila siku, unashinda kwa waganga, unachale mpaka kwenye makalio.